Mratibu wa wanawake na watoto Shehia Fuoni Birikani amesema wanaofanya uhalifu katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar sio panyarodi kama inavyodaiwa. Akizungumza na Riyadh TV huko Fuoni maeneo ya Birikani baada ya kutokea kwa tukio la mwanamume mmoja aliyefahamika kwa jina la Ahmad Abdallah kuvamiwa na watu wasiojulikana huko Fuoni Birikani na kupigwa mapanga, amesema wanaofanya matukio hayo ni watoto wao na watakapokamatwa wazee wanawakingia kifua. Amesema hivi sasa wanafanya msako wa kuhakikisha vitendo hivyo vinaondoka katika maeneo hayo.
Na hawa wapigaji mapanga tofauti na wanavyosema watu panyarodi panyarodi. Jamani, hawa panyarodi si panyarodi. Hawa ni watoto wetu wenyewe. Watoto wangu mie na wewe mtangazaji na jirani na pamoja mtizamaji. Hawa ni miongoni mwa watoto wetu wenyewe. Hakuna panyarodi, si kweli. Mie nakataa, hakuna panyarodi. Hawa watoto wangu mie na we ndugu mtangazaji na we kaka uliopigwa na we jirani. Hiki ni kilio chetu sote, na ili kiwe kilio chetu sote tayari kwanza tuanze kama wazazi, tunakuja kwenye wazazi tuwadhibiti watoto wetu kwanza. Tutapowadhibiti hakuna mapanga la nini, hakuna panyarodi. Lakini mzazi huyo, mtoto huyo anapochukuliwa tayari, anapopelekwa kituoni, we mzazi ndo wa mwanzo kuja ukataka mwanao achukuliwe dhamana. Si kweli hajafanya, kwa kuwa tayari alipofanya kile kitendo hujamuona. Lakini kwa kweli vitendo vipo na watu wapo, na kuna sheria jirani pia. Sasa hivi kumejitokeza mtindo, yani huyu baba wamemvamia wa kikundi, lakini pia sasa hivi kuna mtindo boda, wenye mabodaboda wanakuwa ni wawili tu, wanapita pembeni, wakimwona mkaka na chati wanamnyang'anya tayari, wanamwekea panga, wanampiga panga, wanakimbia.
Baadhi ya wananchi wamesema ili kukomesha vitendo hivyo ni vyema kuanzisha polisi jamii.
Tukio sie hatujakaa kulizungumza, ila tukio lilitokea msikiti wa mashehe. Naona katika kutokea mimi nilikuwa sipo, taarifa hiyo nimeikuta. Na yule mzee walichukua simu, ule mkoba hawakuwahi kuichukua. Wakatokea jamaa akaja kumsaidia kidogo, akapata nafuu. Na wale jamaa hatuwajui. Na matukio yanatokea sana kila mara kwa mara. Kuondoa uhalifu lauda kuna mpaka kwenda lauda kuzungumza na masheha ili tufanye kama wasikari jamii uendelee kuwatafuta hao wahalifu.
Simu mpaka sasa hivi kwa kweli sasa hivi hatuna hatua yote, lakini tunapiga simu. Kama mfano tukiona kikundi cha watu kimekuja katika eneo langu, na kwa napigia simu sheha au polisi ili kuja kuweka salama zaidi. Ndio tunashirikiana kwa, yani tukiwaona wametuambia kama tukiwaona kikundi tu cha watu kimepita hapo, kama vijana kama hivyo rika miaka 18, 15 mpaka 20, kwa hiyo wanapita pita. Tukiwaona tunapigia simu tunawaambia, na vile vile tunajihadhari tena tukiwaona kama vile ndo kusema la kweli ndo hatuna la kufanya, kwa sababu wao wanakuwa wana silaha, na sisi kama wanawake hatuna vya kuwafanya, inabidi tuwachukulie tu. Kwa hiyo sisi tunachoamua ndo kumpigia sheha au polisi waje.
Ahmad Abdallah ni mmoja wa mwananchi aliyekumbwa na tukio la kukatwa mapanga na vijana wasiojulikana maarufu kama panyarodi. Anaelezea tukio lilivyotokea.
Sasa mimi nilikuwa nazungumza na simu. Sasa ghafla tu akatokezea kijana akaninyemelea kwa nyuma huku. Wakati huo nimebeba mkoba wangu nimeuweka nyuma huku. Yule kijana akanikaba kabali. Baada ya kunikaba, basi mi pale ikabidi katika kujitetea nikamwangusha. Na baada ya kumwangusha, mimi sikuwa na silaha kwa kweli. Lakini kama ningekuwa na silaha, basi nadhani chochote kingetokezea. Baada ya kumwangusha yule alipoona kwamba amezidiwa, kwa hiyo akaamua kutoa sauti pale, akasema njooni. Sasa kumbe wako wengi. Wako wengi wale. Wakatoka kama saba, ina maana pamoja na yeye yule ni wanane jumla yao. Sasa wale saba waliokuja, watatu walikuwa na mapanga na wengine wale walikuwa na visu pamoja na virungu. Kwa hiyo wakaniweka kati. Baada ya kuniweka kati, ikabidi sasa wanapapatua kutaka huu mkoba wangu ambao ndo huu hapa.
Sasa mkoba wangu una nyaraka zangu nyingi tu ambazo zina thamani kuliko simu. Sasa nikaona sishughulikii simu, nikawa nashughulikia mkoba wangu. Kwa hiyo ikabidi sasa pale mapambano, mimi nikajihami ili kunusuru maisha yangu, lakini pia kunusuru mkoba wangu. Basi katika ile kukwepa kwepa, kufanya hivi, kurukaruka, kuna panga moja likapigwa, nadhani kusudio ni kunivunja uti wa mgongo. Basi bahati mzuri mimi nikakinga mkoba wangu hapa, panga lile likafikia kwenye mkoba. Haya, likaja panga jingine likawa linaelekea kichwani. Sasa hilo ndio nikaja nikalipangua kwa mkono, ndo likafika hapa. Baada ya kujeruhiwa pale, kawa damu zikaendelea kutoka kwa wingi sana. Sasa bahati mzuri, baada ya kuzuia au kuumiliki mkoba wangu pale, Mwenyezi Mungu akanipa fahamu ya kupiga kelele kuomba msaada kwa wananchi. Ndipo nilipoomba msaada pale, wananchi wakaja kwa wingi tu. Ulipofika pale wale wakakimbia wakatokomea porini, na wale wananchi wakajitahidi kuwafuatilia, lakini kwa siku ile hakuweza kupatikana hata mmoja. Kwa kuwa sehemu yenyewe ile ilikuwa na kiza, sikuwahi kumtambua hata mmoja. Sikuwahi kumtambua hata mmoja. Kwa hiyo baada ya pale mimi nikafanya utaratibu wa kwenda zangu polisi. Bahati mzuri kufika polisi kule nikamkuta sheha wa shehia yangu hii. Na yeye akanipa ushirikiano mzuri tu, akanisaidia mpaka tukafika hospitali, nikapata matibabu na nikashonwa hapa nyuzi 6.
Denge Abu Hamisi, naibu wa sheha Shehia Fuoni Birikani, anaelezea tukio anavyolifahamu na amesema vijana wanaofanya matukio hayo ni vijana wa mtaani wanaoshirikiana na vijana kutoka katika maeneo mengine, na kuwataka wananchi kushirikiana kuanzisha polisi jamii ili kukomesha vitendo hivyo.
Kwa maana hiyo hatukufanikiwa kuwapata wala hatukuwajua, lakini mimi nasema hawa wanatoka ni mbali kabisa. Kuna vijana humu wa kwetu ndio wanaowaleta wale, wanawaleta makusudi, wanatokea Jang'ombe huko, wanakuja zao, wanawaonesha maeneo haya, kaeni hapa, hapa hivi, hapa hivi, wanapa plani zote. Kwa hivyo hawa ndio wanaotoa siri wenyewe, walikuwa muhimu, watu wetu ndio wanaotoa siri. Kwa hivyo wito wangu sisi tushirikiane na askari jamii, wananchi, tuunde askari jamii iwe kubwa ili kuwadhibiti hawa, si hivyo tutaumia sana. Sisi sasa hivi tulivyojipanga kutokana na vijana na hao wengine, tumesema tuchukuane namba za simu wale ambao wanakubali. Likitokeza tatizo tu tunapigana simu wakati huo huo, tunakwenda wakati huo huo kwa mtaa ule wa pale wa zone F. Kwa upande wa kutoa dhamana, sheha hatoi dhamana hata siku moja, hakubaliani na suala hilo kutoa dhamana sheha.